Inaweza ikawa rahisi kutizama kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz na ukahisi kila mtu anaweza kukifanya hiko, lakini inakuwa ngumu sana sometimes kwa wasanii ambao tunao hapa Tanzania kuweza kufikia level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifikia. Hili ni tamasha la Afro Nation, moja kati ya tamasha ambalo limejumuisha wasanii kibao sana. Nitakupa list ya wasanii, lakini kabla sijakupa list ya wasanii, kinachoendelea kwa sasa tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa sana na Harmonize. Of course, kila mmoja amekuwa na majibu yake na kila mmoja amekuwa akitamani kumuona Harmonize labda akipitia kwenye hizo level ambazo Diamond Platnumz yupo, lakini njia ya kila msanii na kila msanii ana njia yake. So Diamond Platnumz hii ndio njia yake ya kwenda kimataifa, lakini huenda kwa Harmonize ikawa sio njia yake. Watu wengi wamekuwa wakipiga stories nyingi na maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho Harmonize anakifanya, na hii inaonyesha wazi kwa kile ambacho kimeonekana performance ambayo ameweza kufanya Diamond Platnumz mbele ya umati wa watu wengi sana, watu ambao wameweza kujaa eneo la wazi kubwa sana, na tunafahamu kwamba kujaza hivi kunaashiria vitu vingi sana. Sio kwamba kajaza yeye, kwa sababu tunafahamu ni Afro Nation, kwa hiyo imeunganisha wasanii wengi kina Burna Boy, akiwepo Diamond Platnumz na wengine ambao nitakupa list yake hapa. So kuweza tu kuimba kwenye crowd kubwa kama hii pia ni sababu ya kumpa pongezi nyingi sana Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya. Sasa maswali mengi yamekuwa ikiwa Diamond Platnumz anastahili, anaendelea kustahili kushindanishwa na Harmonize kwa sababu baadhi ya watu wengi wanasema kwa sababu Harmonize hata wasanii wengine. Pia kwamba kinachosikitisha zaidi ni kwamba kinachosikitisha sana, yani kinachosikitisha inamsikitisha yeye mwenyewe kwamba yeye kuwa peke yake, Diamond Platnumz kuwa peke yake huko kutokea East Africa, yani kwenye hilo tamasha la Afro Nation ambalo Diamond Platnumz ameweza kualikwa. Yani unaweza ukawepo msanii lakini kama hujaalikwa basi inaonekana watu hawakutambui huko duniani. So hapa anamaanisha kwamba watu wanahitaji kuungana na kusupport kile ambacho anafanya Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba we all need this market succeed. Hata mimi mwenyewe promoters hawaoni wasanii wengine au shida ni nini? Let us keep pushing my fellow East Africa. Kama anawatumia ujumbe sasa watu wengine waweze kufahamu kwamba promoters wao, managers wao, ni kitu gani ambacho wanafeli, wapi wanakwama, kwa sababu Diamond Platnumz ameendelea kuvuka mipaka kila siku na kuendelea kuwaonyesha watu kile ambacho anakifanya kikubwa zaidi, lakini pia amezidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. So hapa sasa kukawa kuna comments nyingi sana kuhusiana na msanii Harmonize, na kumekuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Harmonize na watu ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Wengi hawapendi kabisa kusikia Harmonize alishindanishwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kaitengeneza njia ya Harmonize na Harmonize kafika hapo ambapo yupo kwa sababu ya Diamond Platnumz. So hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo imewakuta watu wengi sana ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na fact ambazo zinafanya Harmonize aweze kushindanishwa na Diamond Platnumz. Wengi wamebeza na kusema kwamba tamasha hili kwa sababu limeandaliwa na Afro Nation na kulikuwa kuna wasanii wengi kina Burna Boy, kina Megan pia alikuwepo, Stallone si ndio? Lakini pia kulikuwepo kina King Effects, Kalen na Duke, wengi walikuwa wengi sana wasanii ambao waliweza kutokea kwenye tamasha hili. So watu wanaweza wakabeza na kusema kwamba kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi labda wakaichukulia poa, lakini hii inaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini pia inaonyesha kwamba anatambulika sasa kimataifa kwa kile ambacho anakionyesha na kile ambacho anakifanya. Yaani kuweza tu kuitwa kufanya performance hapa ni sababu tosha za kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa msanii mkubwa. Lakini pia nimeona kupitia ukurasa wao wa Instagram kabla ya Burna Boy kupanda, kwa sababu Diamond Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kupanda, na akapanda. Baada ya yeye kupanda wakapanda wengine sasa kama kina Burna Boy. Wameweza kumposti Diamond Platnumz na kusema Simba has taken the stage. Diamond Platnumz amechukua stage hiyo ambayo inaonekana hapo ambayo imejaa watu wengi sana. Video hii ambayo nimekuwekea hapa unaweza kupata picha ya kiasi gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kwamba anastahili kufanya performance hapa. Lakini pia nilichopenda zaidi nimeona jinsi Ambavyo watu wana vibe na kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya, watu wanafurahi sana, wanaimba nyimbo, yani sio kwamba msanii amefika anaimba nyimbo zake alafu then kama watu hawaelewi kile ambacho anakifanya. So kwa hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz inaonekana kabisa wazi afronations inakuwa kama watu wanasikiliza na kufuatilia ngoma ambazo Diamond Platnumz anazifanya, na ukifuatilia pia unaona Diamond Platnumz anaimba nyimbo mpaka za zamani, unaelewa, na watu wanaimba naye. So ni moja kati ya love kubwa sana ambayo imeweza kuonyeshwa na ni kutokana na upekee na historia ambazo ameweza kuziandika Diamond Platnumz. So kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize wanajaribu kumshauri hapa wajifunze kitu kutokana na hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kwa Harmonize inaweza ikawa ni yeye bado yuko kwenye level ambazo anatamani kutangaza muziki wake vizuri au Tanzania wamfahamu kwamba Harmonize yupo, wafahamu kile ambacho anakifanya Harmonize, wafahamu haswa kile ambacho Harmonize amekuwa akidili nacho, wamjue zaidi, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo huenda watu hawamfahamu Harmonize. Unajua zile kuna comments nyingi ambazo tunakutana nazo na watu wanadai kwamba hawamfahamu Harmonize na vitu kama hivyo. So kwa Harmonize inaweza ikawa kwamba njia yake yeye ni kuweza kutoboa kwanza hapa Tanzania aweze kufahamika kila kona, alafu then ndo afike kule. Kwa sasa kimataifa tumuache Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ameendelea kuwakilisha vizuri na watu wanaomba wamsupport. Ndio maana ukiangalia kwenye kile ambacho amekiandika mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye Romy Jons, yeye ameweza kuzungumzia kwamba ikiwa mapromoters hawaoni hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya, lakini pia mapromoters hawawezi kuonyesha wao hawaoni ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya. Na hili tamasha ni tamasha la wazi wazi kabisa, so kila mmoja anaweza akaperform na ikiwa tu umeweza kuungwa na wewe na wasanii wengine. So kwa hili tumpongeze Diamond Platnumz kwa kile ambacho anafanya, lakini pia tutamani zaidi kuona wasanii wengi zaidi nchini kama Harmonize na wengine kibao ambao wanafanya vizuri ili kuendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hapo tungemwona Diamond, tungemwona Harmonize, tungemwona Alikiba, ingekuwa poa zaidi. So ni tamasha ambalo Diamond Platnumz ameua sana, lakini pia comments zimekuwa ni nyingi, watu wanajiuliza Harmonize yuko wapi? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter